Pongezi za kwanza nitazielekeza kwa Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya kwa kutambua mmesema dhima yenu na dira yenu, lakini hichi mnachokifanya mna practice hayo mlioyaandika katika maandiko kwamba sisi tunatakiwa kudeliver kwa kutoa wataalamu mbalimbali. Tuna changamoto kubwa sana Tanzania ya ukosefu wa wataalamu wa michezo. Mimi nawapongeza sana Chuo cha Malya na niwaambia kwa kweli naomba muendelee kwa sababu nyie ni mkono wetu wa kushoto. Sisi ndo wasimamizi wa shughuli za maendeleo ya michezo, lakini tunahitaji wadau ambao ni wataalamu na wale wataalamu hatuwezi kuwapata bila nyie kufanya shughuli yenu. Kwa hiyo niwapongeze kwa kutambua ule umuhimu. Lakini pia niwapongeze sana wakufunzi. Nafahamu mlikuwa na wakufunzi mbalimbali, ni watu ambao sio wengine wametoka Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya, ni sehemu ya kazi yao. Lakini wengine naamini mliwaazima kutoka sehemu mbalimbali, ni watu wana majukumu yao. Kitendo cha kukubali kuacha majukumu yao na kuja kushare na nyie chochote kile walichonacho, tunatakiwa pia tuwapongeze sana na muwaeleze kwamba kama wasimamizi wa sekta ya michezo tunaomba wasikate tamaa, waendelee kushirikiana na sisi kwa sababu knowledge walionayo tunaihitaji sana. Pongezi za tatu sasa nakwenda kuzielekeza kwenu nyie wana mafunzo. Mimi naomba kwa kweli kipekee kama mtendaji wa baraza ambaye ndo immediate person anayesimamia utekelezaji wa shughuli za maendeleo ya michezo, niwapongezeni sana. Ninawapongeza kwa sababu ni nchi za Afrika na hususan Tanzania ndo sehemu pekee ambako tunadhani kila mtu anaweza akafanya shughuli za michezo. Tunasahau kwamba michezo ni taaluma kama ilivyo taaluma nyingine yoyote. Huwezi kwenda hospitali leo ukamoperate mtu kama hujausomea udaktari, si ndio? Lakini kwa nini kwenye michezo kila mtu anaona anaweza? Nawapongeza nyie kwa sababu mmetambua kwamba michezo ni taaluma kama zilivyo taaluma nyingine zote. Na sasa nataka tuondokane na ile notion ya kwamba everybody can do sports. Everybody can do sports in playing and doing physical exercise, but not to administer, not to, yani sio kwenye level ya kucoach, sijui sio kwenye level ya kusimamia, sio kwenye level ya facility management, sio kila mtu anaweza kufanya. Natamani hiyo notion iondoke kwa Watanzania. Na itaondokaje? Nyie ndo mtakuwa wa kwanza kutusaidia kuiondoa kwa Watanzania. Kwa sababu ni matarajio yangu kwamba mnapotoka hapa mtaenda kuact tofauti na ambao hawajafika hapa. Kwa ndio maana nasema ni lazima niwapongeze sana kwa kuona kwamba hii ni fursa ya kipekee na kuona kwamba nyie mna kiu ya kujifunza na kuweza kupata hii elimu. Na mkishaipata hii elimu tunaamini mtakwenda kuact tofauti na wale wengine. Kwa sababu wanasema ni lazima tuanze kwa kutengeneza, alafu ndo tuende kwenye kuwekeana sheria. Kwamba tunakoelekea itafika mahali tutaweka guidelines na kanuni kwamba ambaye hana level hizi za elimu hii basi asifanye jambo fulani kwenye michezo. Ni nchini kwetu ndo kumekuwa na uholela mkubwa wa kwamba kila mtu anaamini kwamba anaweza akasema kuhusu michezo, hata wasemaji. Kila mtu anaamini anaweza akawa kit manager. Kila mtu anaamini anaweza akawa manager wa facility. My friends, haiko hivyo duniani. Na ndio maana sisi tutaendelea kuonekana tunafanya business as usual wakati tumeshahama kutoka kwenye amateur sports tunakwenda kwenye professional sports. How do we measure that? Tuna measure hiyo kwa kuanza kuangalia utaalamu wa watu ambao wamewekwa sehemu kusimamia jambo. Naomba taasisi zetu ambazo zimewakilishwa hapa tuhakikishe watu waliokuja kwenye haya mafunzo hapa wanatumika kufanya kazi inayotakiwa kufanyika huko. Tuache kupeana majukumu kwa kutizamana tu kwamba fulani ana interest anaendaga uwanjani basi tumpe kazi ya kuwa meneja wa uwanja. Hiyo haitakubalika. Kwa sababu kuna watu kweli una passion lakini huna utaalamu. Mtu mimi naamini yeye mpaka mmetoka huko mlikotoka lazima mna passion pia. Sasa kama una passion alafu ulikuwa hujui na bahati nzuri umepata knowledge, kwa nini usipewe kazi ya kufanya? Tufike mahali, naomba taasisi mtoe thamani kwa watu ambao wamepitia mafunzo na watasimamia hizi kazi kwa taaluma walioipata. Lakini natoa wito pia kwa vilabu, hususan vile vinavyomiliki viwanja. Na wale ambao hawana viwanja tunawasisitiza kila siku wawe na viwanja. Tunakoelekea tutakwenda kutengeneza guidelines. Ndio hiyo niliyosema kwanza tunaanza kwa kubembelezana, lakini tukifika mahali tukiona vipi inabidi tuende kuweka taratibu na sheria na kanuni. Ndio hapa nilitaka message wafikie TFF ili wa communicate kwa vilabu vyao kwamba tunakoelekea tutakwenda kuweka kanuni. Na muda niwaambieni kitu, na sio vilabu tu vya TFF, vyama vyote vya michezo, lakini hapa nimezungumzia kwa sababu at least wao wameturn into professional. Kwa hiyo lazima watu waone kama ndo jicho letu, alafu wengine wanafuata huko nyuma.
Wito wangu wa mwisho sasa ni utoe kwa Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya. Tunawaomba muendelee kuyatekeleza. Najua tuko kwenye management moja ya wizara, tunakuwa tukishauriana, lakini si vibaya tukilizungumza hapa kwamba haya mazuri mnayoyafanya naomba muendelee. Na kama kuna jambo lolote mnadhani sisi kama baraza tunaweza kusaidia katika kuenforce, tunaomba mtuambie. Mojawapo ni hili tumekuwa tukilizungumza na mkuu wa chuo cha Malya kwamba hizi kozi zinazotolewa ni lazima tuwape value hao watu wanaokuja. The only way ya kuipa value ni sisi baraza kutengeneza kanuni za kuwabana watu, kuhakikisha wanatumia watu ambao wamesoma. Kwa sababu tuna changamoto kubwa sana kwenye management ya vyama. Achana na hii yenyewe mmekuja leo kusoma hapa sijui facility, na nimeshukuru nimeona mmesoma na mambo ya administration. Kama kuna headache kubwa ya kusimamia sekta ya michezo Tanzania kwa mtu anayekaa baraza ni mambo ya good governance.